A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Uhayyikum bitahiyati wa taslim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Awali ya yote nipende kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Idhhar Online TV, leo tumekuletea katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Zinduka, mada nzuri itakayokufanya wewe uitambue nafasi yako na vipi unapaswa kufanya ili Allahu tabaraka wa taala aweze kukupenda. Mada yetu ya leo, ukiwa na mambo haya atakupenda Allah, utapata mapenzi ya Allah. Tumeona ya kuwa kuna watu miongoni mwa watu ni vipenzi vya Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wamebashiriwa pepo na wameelezewa ndani ya vitabu vingi na wameelezewa ndani ya Qur'ani. Kuna watu wanaitwa mitume, kuna watu wanaoitwa manabii. Hawa wote ni vipenzi vya Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna watu pia wanaitwa mawalii. Hawa pia ni vipenzi vya Allahu tabaraka wa taala. Wameelezewa kwamba Allahu tabaraka wa taala vile ambavyo anavyowapenda, akasema man adani waliyan kuntu sami'ahu wa yadahu basarahu, kwamba kila yule walii wangu kuntu sami'ahu, basi atachokisema mimi nitasikia, atakachokiona ndicho nitakachoona mimi. Namna ambavyo ameelezea mawalii anavyowapenda. Lakini pia mtume wetu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akatufundisha mambo manne ambayo Muislamu akashikamana nayo basi atakuwa miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Ni mambo gani hayo? Kama unajiunga na chaneli hii ya Idhhar Online TV, basi nikusihi ubonyeze batani nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele ambayo itakayoweza kujitokeza, kwani kuna mambo mbalimbali mazuri ambayo tutakuwa tunakuletea kila siku. Ukiwa na mambo haya atakupenda Allahu tabaraka wa taala na atakujaza mapenzi yaliyokuwa makubwa sana. Kitu cha kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokisema, alianza akasema, man barra walidaihi, mwenye kuwafanyia wema wazazi wawili. Tumeona katika vitabu, tumeona katika aya mbalimbali zinazoelezea wazazi wawili wana nafasi kubwa katika jamii, wana nafasi kubwa katika ulimwengu, kama tunavyoona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, aljannatu tahta aqdami al-ummahati. Akaizungumzia pepo akasema, pepo hii ambayo nyinyi mnaisikia, nyinyi ambayo mnahitaji, basi pepo hii ipo chini ya nyayo za wazazi. Imetumika mama kwa sababu ummahati ni wazazi, ila mara nyingi wafasiri wengi wametumia mama kwa sababu mama amepewa kipaumbele kikubwa pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofatwa na sahaba yule akamwambia, je, nimpende nani katika hawa watu wawili, kati ya baba na mama? Mtume akamwambia ummi wa kwanza, akasema tena ummi, akasema wa pili tena, akasema watatu tena ummi. Kwa hiyo mama amepewa nafasi kubwa sana. Sasa katika vitu ambavyo vitakavyokufanya wewe Mwenyezi Mungu akupende, kitu cha kwanza, man barra walidaihi, lazima uwapende wazazi wawili. Si kuwapenda tu, bali uwafanyie wema wazazi wawili. Kulingana na muda, Lakini tungetoa kisa kirefu kidogo cha yule bwana ambaye alimbeba mama yake mzazi katika maisha yake yote kabla mama yake kuondoka katika dunia. Alimbeba kokote anapokwenda na kutafuta riziki alimbeba, lakini mama yake akamwambia, licha ya kunibeba hivi haukufikia level na haukufikia kunilipa mimi tangu nilipokuzaa. Kwa hiyo wazazi wana nafasi kubwa sana sana. Jambo la pili ambalo mtu akishikamana nalo Mwenyezi Mungu atampenda sana. Warafaka bimamluki, kuwafanyia wema wale ambao unaowamiliki. Imetumika bimamluki, imetumika ni watumwa. Sasa hivi hakuna watumwa, labda katika baadhi ya nchi kuna baadhi ya watumwa, lakini katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati kote watumwa hakuna, ila kuna wafanyakazi wale ambao watumishi wa nyumba. Tumeambiwa tuwafanyie wema, miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanya Allah Tabaraka wa Taala akupende. Na jambo la tatu, wakafaril yatima. Sasa hawa watu wamezungumziwa kwa hadithi nyingi pia kwamba yatima ni mtu wa namna gani. Yatima ni yule ambaye aliyefiwa na wazazi wake wawili, huyo ndio yatima. Mtume akasema mkiwafanyia hawa wema basi Mwenyezi Mungu atakupenda. Na ilikuja katika hadithi inayosema yoyote ambaye atakayemlea yatima basi malaika watakuwa wanazuru katika hiyo nyumba, na inakuwa ni nyumba miongoni mwa nyumba zilizokuwa bora. Mwenyezi Mungu pia atawaangazia maisha ya huyo mtu, ama atawaangazia maisha yao yote wale ambao wenye kuwafanyia wema yatima, wenye kuwajali, wenye kuwasaidia yatima. Katika miongoni mwa vitu ambavyo Allah Tabaraka wa Taala alivyovisema ndani ya Qur'ani kuwa fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Katika fi hadhihi aya, katika aya nyingi zimezungumzia yatima juu ya namna ya kuwafanyia wema, na pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliwaelezea wale ambao wenye kuwafanyia ubaya yatima basi watapata adhabu zilizokuwa kubwa sana. Jambo la nne, waghatha dhaifu, na kuwafanyia wema wanyonge na pia kumtetea mnyonge. Tunaona kuna watu wapo kipaumbele katika kuwatetea wale watu madhaifu, na madhaifu hawa wanaingia sehemu nyingi. Mafukara ni dhaifu na watu mbalimbali ambao wanakuzunguka katika jamii. Tazama, hii imezungumziwa kumtetea dhaifu mnyonge. Lakini tunaona katika kisa kimoja cha yule dada ambaye alimuona mbwa. Yule dada alikuwa katika si miongoni mwa watu wanayopenda Mwenyezi Mungu. Yule dada alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anachukiwa sana na Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mzinifu, alikuwa ni mwenye kutenda matendo machafu sana. Lakini siku moja katika kupita zake njia, alimuona mbwa akiwa na kiu, akihaha huku na huku anatafuta maji. Lakini akaona bora nimsaidie huyu mbwa. Kwa huruma yake alichukua kiatu chake akachota maji akamnywesha yule mbwa. Na hapo hapo alibashiriwa pepo, akawa miongoni mwa watu wa peponi. Tujifunze kwa haya machache ambayo nimewaletea katika kipindi hiki cha Zinduka kupitia chaneli yako pendwa ya Idhar Online TV. Ni mimi Ustadh Omar Shehoza nimekuletea mada hii. Ukiwa na mambo haya, Allah Tabaraka wa Taala atakupenda na atakupa kila unalolihitaji katika maisha yako. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.